Wa mfumo wa demokrasia duniani wameshaanza kushikana mashati huko. Tarehe 4 ilikuwa ni kumbukumbu ya miaka 250 nafikiri ya uhuru, sijui ni ya mshikamano wao hivyo. Sasa siku hiyo hiyo kuna bwana mkubwa fulani hivi ambao wana ngozi nyeupe walimwamua kuvaa mavazi ya kininja, mavazi fulani meupe ya kivinyi, wakaficha, wakaacha macho, wakaficha mdomo na pua, na wakavaa makofia, wakaingia pale Washington, makao makuu ya Marekani. Wengi tu, ni kama maandamano fulani hivi na wameshika mabendera yao haya ya Kimarekani, ile bendera ya Kimarekani. Sasa walikuwa hawazungumzi kitu, lakini kile kielelezo cha wao kuwapo pale katika namna ile ilikuwa tayari inatosha kutangaza kwamba wao hawataki wageni, wao wanaitaka Marekani ya watu weupe, wao wanataka haki zote za nchi ya Marekani ziwe mikononi mwao. Wao hawataki kushirikiana na wenzao wa makabila mengine au wa rangi ya ngozi wengine. Sasa video iliyopita mimi nilieleza, jamani, mkono wa Mungu, kama ukisikia mkono wa Mungu ndio huu sasa. Watu sasa wanajikanga jamani, haya hao wanajikanga kwa mafuta yao wenyewe. Hii ndio sasa imeshaanza kutokea vizuri tu, tarehe 4 tu, majuzi juzi tu hapa. Hawa ndio mahodari, hawa ndio mabingwa, hawa ndio walioonekana kwamba wamekubuhu, wamefikia viwango vya juu vya mambo ya demokrasia. Na hawa ndio waliokuwa wanashinikiza dunia iendeshwe katika mfumo wa demokrasia. Sasa wao sasa mabingwa wanatuonyesha hicho kinachoendelea huko. Sawa, sisi na sisi tunaendelea, tumekuwa na malumbano ya namna hiyo, lakini tumekuwa tukiambiwa tu, hawa hawajakomaa kidemokrasia bado hawa. Sasa wao je, hawajakomaa? Bingwa unageuka kuwa hujakomaa tena, inakuwaje? Wewe si bingwa bwana. Sasa bingwa anayekuwa legelege baadaye ni bingwa gani? Eh? Au jambo lenyewe lilikuwa tu nguvu ya soda, kwa kuwa mawazo na akili ilikuwa zaidi kwenye namna gani tutaitawala dunia, lakini mkasahau kwamba hiyo mbegu mbaya mliyoipanda itakuja izalishe mazao na yenyewe mabaya vile vile. Ndio hayo sasa, vuneni sasa. Hiyo weka pembeni. Sasa kivumbi kinakuja kwa sisi tuliopewa shinikizo kwa wakati ule, mpaka tukaamua na sisi kusema jamani, tutafanyeje? Maana hao jamaa tukikataa watatuwekea vikwazo vya kiuchumi, tutakuwa tuwezi hata kuuza pamba yetu hapa au hivi na hivi na vile. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilichukua muda mrefu. Usifikirie mambo ya demokrasia yalianza juzi, yalianza nyakati hizo, si ndo tunapatapata uhuru hapa. Mwalimu amekuja mpaka kuruhusu sasa haya vyama vingi jamani, demokrasia. Ingawa demokrasia hiyo walioileta ilikuwa ya aina nyingine, lakini Mwalimu alikuwa ana demokrasia yake. Walikuwa watu hawapiti wakafanya kampeni. Sikumbuki kama kulikuwa na kampeni nyakati zile za kufika kwenye majukwaa na kuanza kuambizana, kurushiana maneno ya hovyo hovyo. Yeye alikuwa anasema jamani, baada ya miaka 5 jamani, mnataka niendelee? Kwa hiyo inatayarishwa tu maboksi ya kura na siku ya kura na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Lakini tulikuwa hatuna jambo la kusema kwamba kuna kampeni inabidi mkajinadi. Lakini bado ilikuwa ni demokrasia. Ile ilikuwa demokrasia ya Kiafrika ile. Ile ilikuwa ni ya kwetu. Na ndio maana muasisi huyu alisema hata huyu jamaa tulionao sio kama wa Mrusi, sio kama wa Mkorea, sio kama wa Mchina. Huu ni ujamaa wa Kiafrika. Kwa hiyo hata demokrasia alikuwa anamaanisha hivyo hivyo kwamba hii sio demokrasia kama ile ya Marekani wanayotushinikiza. Na mimi sitaki sasa. Wacha waniwekee vikwazo vya uchumi.
Wacha, akaacha, akaendelea na watu wa mashariki. Hivyo mpaka ilipofika sasa miaka sasa, hapana, maji yamekuwa marefu sasa, uchumi umeporomoka kweli kweli. Ndio nyakati za mzee Ruksa, marehemu Ruksa, mzee Mwinyi. Ikaonekana hapana, ngoja ngoja jamani, ngojeni ngojeni, hii itabidi tu hivyo, haya maji itabidi tuyavulie nguo tuyaoge haya, hatuna ujanja hapa hivyo. Lakini siku za nyuma yake sisi tulikuwa hatuwezi tukafika, watu eti wakakaa, eti polisi akashika bunduki akaua Watanzania wenzie, enzi za Mwalimu Nyerere. Kwa nini? Kwa sababu demokrasia iliyokuweko pale ilikuwa ni wakati ni ya namna tofauti, ilikuwa ni demokrasia ya Kiafrika. Amka. Kafikiri watu wanaongea tu hapa, watu waongei tu. Wale wote tuliolelewa na demokrasia ile tupo bado, wengine bado, na wengine wewe wananisikiliza sasa hivi, wananiangalia huko, wawaambie kama mnaye karibu mzee wa aina yangu, wa umri wangu, waambie hata wadogo zangu wengine wanaelewa, waliozaliwa baadaye miaka ya 70 70 huko 80, wanaelewa nini kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo ndugu zanguni, taifa kubwa linakwenda kuanguka, linakwenda kuangukia pua. Marekani inakwenda kuangukia pua, au kwa lugha nzuri sana, maanake wale wote ni wamoja, dunia ya kwanza inakwenda kuangukia pua, ingawa mipango yao wao kisirisiri, nyuma ya pazia, wanataka waharibu uchumi wa dunia ili sisi tuanze kuhangaika, afu wao wajitokeze na mahela yao, kwa sababu ni kakundi fulani tu kwa watu walioloa mapesa, mabilionea, matilionea fulani, ili wajitokeze na kusema sisi tutawasaidia. Alafu sasa waanze kutupa masharti, lazima uwe na kitambulisho cha namna hii, lazima hivi na hivi na hivi, lazima ufuate utaratibu huu hivi na hivi. Matokeo yake tukishakubali sasa, maana hatuna ujanja. Maanake kwa mfano wenzetu walioko kule Gaza pale, Gaza kwa vita zile zilizotokea pale, na wenzetu walioko Israeli pale kwa vita zilizotokea pale, na sehemu zingine ambazo zimekuwa na mavita na mavita, na huko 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 DRC, usitegemee kwamba kuna raha raha tu pale. Yale maisha yalishabadilishwa bwana. Kama wewe ulikuwa unakaa juu ya nyumba ya gorofa, si gorofa ya tatu, hakuna cha gorofa ya tatu, uko kwenye hema mahali fulani, wala uelewe kama leo utakunywa maji ya chupa haya, au utakula chakula, uelewe, huna uhakika. Kwa sababu gani? Na ukiambiwa bwana, unatakiwa sasa huyu mtoto wako huyu utupatie sisi ili tupatie chakula, utatoa mtoto? Kwani hakuna sehemu zingine ambazo watu waliamua kuanza kulana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya njaa? Kwani hilo halieleweki katika historia ya dunia? Linaeleweka. Yes, ndio linataka kurudishiwa sasa. Kwani wakati huo sisi miaka ya nyuma hiyo, akina Tesla wale wataalamu wa uvumbuzi wale akina Tesla, si walikuja wakasema jamani, tumegundua gundua, na wenzake wengine wavumbuzi wengine walikuja wakagundua gundua haya manchi ya nini wanaita Atlantis sijui nini ile chini ya bahari, na kila ukienda unakuta kwamba kuna piramidi inafanana na iliyoko Mexico, inafanana na sijui iliyoko China huko, sijui mashariki huko wapi huko, hivyo yanafanana fanana. Kwani halafu haya makanisa haya yanaitwa makathedral haya na makengele yale na yale mavinanda yamekaa kama vinanda yale. Kazi yake ilikuwa sio kupiga vinanda vya kumshukuru sijui vya kumsifu nani sijui, hamna. Zile zilikuwa, ile ilikuwa ni miundombinu inayohusiana na mambo ya signal. Signal ni kama ilikuwa ni kama chakula, signal ya kwenda kuwasiliana na mawasiliano ya anga mtambuka, anga la juu, maanga ya juu huko kwenye the universe huko juu. Sawa sawa na hayo mapiramidi, kazi yake ndio ilikuwa hiyo. Na watu walikuwa wanaweza wakajiboresha kwa kupata nguvu zingine zinazopitia kwa yale mamjamaa ambayo ilikuwa wanakwenda mahali fulani wanapata sasa ile mawazo ya kipuzipuzi yanakuwa yapo, yaani wanakuwa enlightened, wanakuwa na mitazamo ya chanya, dhamira njema, wanajitambua kwamba wao ni nani, wanatambua kwamba kuna uungu ndani yao, Ambao unatakiwa ufanye mawasiliano na nafsi kuu na Mungu wa kweli. Hivyo vitu vyote vikaja kidogo kidogo vikaondolewa vile vikaondolewa kwani angalieni kwenye mtandao. Kuna miaka fulani ya 1700 800 ile walikuwa wanakusanya makengele yale, wanarundika mahali wanatoa, alafu wakayaingiza sasa kwenye shughuli za makanisa sasa ya kusema kwamba Bwana asifiwe sijui nini, ingieni huko mkaabudu. Haya ni maeneo ya kuabudu. Sisi tumekuja kuzaliwa baadaye tunasema haya ni maeneo ya kuabudu bwana, cathedral nzuri sana. Angalia yale mabomba ya vinanda kule, aise walivyolemba hapo, walivyotu. Hamna lolote. Wenzetu waliishi katika maisha ambayo ya kujitambua kiasi ambacho walikuwa hawawezi wakaharibu mazingira, hawawezi kufanya machafuzi ya mazingira, hawawezi kufanya shughuli ambazo zitachafua mazingira, kwa sababu walikuwa wanajitambua, kwa sababu tayari walikuwa na muunganiko wa moja kwa moja wa kupata mawasiliano. Wao wakawa kama vile ni watu wanaopokea mara kwa mara wakati wote wakitaka, kwa sababu wanaowaongoza waliona hicho ni kipaumbele, wakaingiza pesa. Wakaingiza pesa, sio sendi 10. Fanya utafiti utaelewa ninachozungumza. Fanya utafiti. Hiyo cathedral, hayo makanisa mnayoona hayo yalitokea wapi? Mwanzo wake ilikuwa, madhumuni yake ilikuwa ni nini? Ni hivyo tunavyoambiwa leo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuna mambo mengi sana hawa jamaa lazima wafike mahali waadhibiwe, kwa sababu hayo yote ndio yamefanywa na wao wanajifanya sisi ni dunia ya kwanza, sisi ni watajiri, sisi ni nini. Wakaja wakageuza kibao ili wageuze sasa kwamba yale maeneo ni ya kuabudia. Sasa unamwabudu nani? Wakakuwekea na mtu wa kumwabudu vile vile, kwamba huyu ndio mwabudu huyu. Unaona kitabu hichi hapa, soma vizuri. Ukizingatia hiki hutakiwi uende kinyume na hiki kitabu. Halafu kila siku fulani lazima uje hapa usali, uabudu. Sasa mbele kuna nini? Unaona ule msalaba, kuna mtu alikufa pale kwa ajili ya dhambi zako. Hivyo na mwingine anasema nyinyi lazima mwende Maka pale, Meka pale. Ni moja ya nguzo ya Uislamu. Mwende pale mkazunguke kwenye lile kwenye Kaaba, sijui Kaaba, kwenye lile jiwe jeusi pale. Jamani, kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa. Sisi na utashi wetu, sisi hivi tulivyo, tunaposema kwamba sisi ni wajanja, sisi ni werevu, sisi ni binadamu, kweli tumeshindwa kaka kipengele? Au mpaka tumengojea mpaka imefika sasa 2026 tunaanza kuonyeshwa sasa, na mwenyewe Mungu wa kweli anatuonyesha kwamba mimi nina dhamira njema na vitu nilivyoviumba au nilivyovisababisha. Sasa kuna upuuzi upuuzi unaendelea, mimi ni wajibu wangu na mimi kuutolea kwa mbali, kwa manufaa, kwa himaya ya kuwafanya nyinyi ambaye ni wanangu msipate misukosuko isiyo na maana hapa, isiyo na sababu ya msingi hapa. Hivyo kwa hiyo ndugu zanguni, mkono wa Mungu umeshaingia. Na mimi nishawaambia watu mitaani miaka hata mwaka juzi tu, 2000 na ngapi? 2025. 2025. Nikamwambia jamaa, lolote unaloona linakwenda baya, unakandamizwa, sijui unafanyeje. Huna haja ya kufanya fujo. Unafanyaje fujo? Huna haja wewe ya kupingana na kitu ambacho haiwezekani ukishinde. Huna haja ya kupoteza muda wako. Angalia hali ya uchumi wa mfuko wako na familia yako. Haya mengine mwachie Mungu wa kweli. Wakaniona mimi kama chizi. Huyu naye nini, ushahubiriwa sana mambo yao, achana na sisi bwana, kaa pembeni. Kwanza wewe unaonekana wala sio Muislamu, wewe unaonekana wala sio Mkristo, unaongea maneno mengine ya kuwaponda ponda hawa, unaponda ponda. Huyu jamaa vipi amechanganyikiwa huyu? Hapana. 25 ile. Mwaka jana mwanzoni kabisa. Actually kuanzia 24 kusema kweli. Maana hii sisi kwetu hapa kwetu hapa mambo yalianza kwa ya hovyo hovyo mwaka 24. 24 Oktoba huko. Hivyo. Lakini mimi nikawaambia watu. Kwa hiyo nimekaa na nikamwambia mimi mambo yenu ya siasa mimi sitaki.
Mimi mambo yenu ya dini mimi sitaki, na wala mambo yenu ya siasa sitaki. Kwa hiyo na mimi leo nawaambia mambo ya siasa jamani, msiendekeze mkasahau hata mambo yenu ya imana. Msimamie kwenye haki, simamieni.